Habari gani mwanamchezo, karibu tena kwenye kituo chetu bora kabisa cha mchezo na burudani cha Viwanjani Sports HD, tukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani na tetesi mbalimbali za usajili kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa jumla. Ndugu mwanamchezo na mpenzi wa soka, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube chaneli yetu ya Viwanjani Sports HD, tafadhali subscribe, like, comment na ovyo video zetu ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Ndugu mwanamchezo, leo tunaangazia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, ambao wamekuwa katika harakati za kuboresha timu ili kuelekea kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na kwenye ligi ya NBC ya Tanzania. Hii ni baada ya uongozi wa Simba Sport Club kutoa taarifa kwa umma na kusema wameachana na nyota wawili ambao hawatakuwa nao kwenye mpango wa msimu ujao wa 2024 2025, akiwemo Ayoub Lakred na Willy Essomba Onana. Ikumbuke kuwa Ayoub Lakred aliumia kwenye mazoezi siku mbili zilizopita, hivyo Simba imeona itafute mbadala wake ambaye washampata, yuko Tanzania kwa sasa, ambaye anamalizia kusaini na kuweza kutambulishwa kwenye miamba hao, na si mwingine ni Musa Camara kutoka katika klabu ya Horoya ya Guinea, ya mchezaji wa kimataifa wa Guinea huyu ambaye atatambulishwa so muda ili kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi kwenye eneo la goalkeeping. Na ikumbuke kuwa Ayoub Lakred atakuwa nje baada ya miezi mitatu kabisa, hivyo Simba wameona bora walete chuma kingine ili kuweza kulisi mikoba yake Ayoub Lakred, kwani watakuwa vibaya kwenye eneo la golikipa, hivyo wameona wasajili golikipa mwingine na kumpa thank you Ayoub Lakred aende akatafute changamoto nyingine ili na aweze kujiuguza ili atarejea tena kwa akiwa bora kabisa kwenye eneo la golikipa. Vile vile Willy Essomba Onana, kocha Fadlu Davids hamuelewi kabisa, kwani anaona hastahili kuichezea Simba Sport Club, hivyo ameona awape uongozi jukumu la kutafuta mbadala wake, na si mwingine ni Elie Mpanzu anayekipiga katika klabu ya AS Vita ya hapo Kongo, na kuweza kufanya replacement yake ili kuweza kuziba hilo namba, yani namba 11 winga wa pembeni wa kulia na winga wa kushoto, na ili kuweza kuiboresha timu na kuweza kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho na kwenye NBC Premier League. Hivyo kocha Fadlu Davids ameueleza uongozi na kuambia huyu hastahili kuichezea Simba, hivyo ni vyema kumpa thank you ili kuweza kutafuta mbadala wake wa kuja kuziba pengo lake. Hivyo sasa mwanamchezo, Simba hadi sasa wamefikia makubaliano ya kuvunja mkataba kati ya Willy Essomba Onana na Ayoub Lakred ili kuweza kupisha maingizo mapya yatakayokuja kuipa Simba manufaa na kuweza kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho na kuwa timu tishio barani Afrika. Vile vile mwanamchezo, tuambie sasa una maoni yapi kuhusu Simba Sport Club kuna kuachana na nyota hawa wawili Ayoub Lakred na Willy Essomba Onana kwenye kikosi chao wakiwa pre-season huko nchini Misri? Sambamba na hilo mwanamchezo, usikae mbali na chaneli yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD. Sisi lengo letu kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa uhakika kabisa, kwani hiki ndicho kituo chako bora kabisa cha michezo na burudani. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu tunazokuletea kila mara ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante.